Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Sema na Citizen, na sasa umewadia wakati wa Shajara, ambapo kama nilivyokuahidi hapo awali ni swala zito la mui kuwa mwema, yaani vijana ambao wameasi maswala ya uhalifu na sasa wanahamasisha wenzao kuachana na uhalifu, kwani uhalifu haukui ni wenye kulipa kama wanavyosema wenyewe, crime haipay. So tuko na wao hapa na tutakuwa wanajitambulisha ili watueleze tu ni vipi ambavyo walikuwa hapo zamani na ni vipi ambavyo wako sasa hivi, maisha yao yamebadilika kivipi? Je, ni masuala ya kuokoka ama ni mambo namna gani? Hebu tuanze tu na wewe kwanza kabisa, utajitambulisha alafu utueleze tu kwa kifupi maisha ilikuwaje zamani na maisha iko vipi sasa hivi.
Kwa majina naitwa Alex Njau, jina ya mtaa Mangao. Game nasema kwa sahii ni God, juu yenyewe ile maisha nimepitia. Kama mimi naweza sema mimi ni single mother. Single mother yani nilifika class 8. Sikupata booster ya kwenda form 1, form 2 hadi form 4, unaona. Sasa unaona hiyo form, unaona yani kwa saa hizo unajua mtu kwa Kikuyu. Kisha kuisha hivi unaona ushatai, lazima uko na nyumba yako. Bado mokoro wako amejiweza, bado naishi na yeye, nalala kwake. Sasa unaona hiyo pia pressure, bado wale mabeste wangu nimekaa kama miaka 2 kwa nyumba ya mokoro, niko na mabeste wangu pale nje wananiambia wewe uko na ujinga sasa bado unaishi kwa mokoro wako, unaona.
Unaweza kuchekelea.
Hizo pia pressure, akaniambia, mmoja akaniambia kuja nikupeleke na rada vile kuna kuwa.
Ndio kuingia kwenye crime sasa.
Ndio sasa ndio nikaingia kwenye crime. Unaona.
Zuia hapo, acha tupate intro ya mwenzako pia John Ndambuki ambaye ako nasi hapa ama alikuwa anajulikana kama Jonte wakati huo, na labda utueleze tu, labda ukianza na kujitambulisha kwanza, utueleze maisha yalikuwa vipi, wewe ulijipata vipi, umejitosa katika crime? Manake mwenzetu hapa amesema, Alex Njau amesema kwamba yeye alikuwa ni pressure, alikuwa anaishi kwa mama, wenzake wanamcheka, wanamwambia vipi wewe, mbona unaishi kwa mama? Njoo tukuonyeshe jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta pesa ili nao ujipatie mahali pako pa kuishi. Na wewe yako ilikuwa vipi?
Mi yangu ilikuwa hivi. Mi naitwa John Ndambuki, jina ya mtaa wananiita kama Mosina ama Jonte. Na mamangu hakuwa na uwezo ya kunisomesha, juu alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo ndio aweze kutulisha, na alikuwa na brother mwenye ako form 4, anafaa amalize form 4, na mother ndio alikuwa na dotu ya bro yangu. Sasa ikabaki nijisacrifice nisifanye KCPE mtihani ya class 8, ndio bro yangu mkubwa mwenye ako form 4 afanye. Juu mother alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo, analipwa so tatu. Na hiyo so tatu ndio rent, na hiyo so tatu ndio tunakula. Hadi saa ingine tukienda shule, hatukuwa tunaenda shule ati tumekula. Unaona? Tuko tunaenda tu hivyo saa ingine. Yaani kukula hadi ilikuwa tu 50-50. Unaona? Hadi mimi si unaona nikienda shule, ningepata wanafunzi wengine wamevaa smart, lakini mimi nimepata nimeenda na floater, unaona, na socks. Nguo yangu huku nyuma short imeraruka. Hadi nafika mahali juu naona wenyewe wanafunzi wengine wanasoma na wako smart. Mimi nafika mahali naenda naanua nguo za shule. Napata msee ameanika, naenda naanua, ndio nikienda shule naenda niko smart kama watoto wengi. Si haikuwa kupenda kwangu niingie na crime. Ni ile niliona mamangu mashida zenye anapitia. Hadi saa hii pali yako mamangu hayuko stable. Mimi ndio nang'ang'ana nimsaidie, unaona? Na ndio hapo niliingililia crime. Juu huwezi ona mamako akiteseka, alafu tena ukae tu hivyo muangalie, ni kweli? Sasa mimi hapo ndio niliingilia crime na ndio nilianza kuibia watu. Yeah.
Na labda tukirudi kwa Alex, so maisha katika masuala hayo ya crime ilikuwa namna gani? Manake je, mlikuwa mnaamka asubuhi mnapanga kwenda kwa kuibia mtu fulani, na labda hamkuwa mnaogopa kwamba mnaumiza watu ama mambo kama hayo?
Sasa hizi unajua, acha nikwambie, unaona ghetto. Ghetto sana unajua sasa kabla sasa utoke hivi mimi nikwambie nimepata na maboy. Unapata tunaishi karibu kwa nyumba karibu mtu karibu mbao. Sawa. Na saa hizo amko mtakuwa soba juu lazima muende mji mavitu, mji kama vitu ndio hadi amlali. Sawa. Kuna masaa wenye wataingia mchana, kuna wataingia masaa ya usiku, unaona? Juu mko vijana we. Unaona? Kabla saa mtu sasa unajua sasa kabla upate experience ndio sawa ndio kigeni, unaona? Hivyo ndio sasa naweza kuelezea ghetto.
Ghetto ni kugumu mbaya sana. Watu wengi huko wanapotelea sana juu sasa wengi ni masingle mother. Pia pressure bado iko, unapiga hesabu. Mokoro pia bado hajafanyikiwa, unaona? Bado pia anapiga tu hizo kama vile nimesikia best yangu anasema hizo tu kazi tu kuosha nguo. Labda mokoro saa zingine anaenda marikiti anabahatisha anakosa kuja bila na do, unaona? Na saa hizo vile niliamua kutoka hadi mokoro hakuwa anajuanga kitu kaa hiyo, unaona? Juu nilikuwa nakujanga najua kijana wake aliendanga. Kurudi vile nilitokanga tu hivyo venye kijana alirutanga, kurudi ilikuwa ni ngori sana maeria. Unaona? Juu tuko vijana kama mbao, piga hesabu leo tumekuja kaa mchana kaa saa hii. Sawa. Tuko vijana karibu 10, wengine washatoka. Sasa mko huko tu mnavuta mabangi, mnajieka mavitu. Sasa hakuna mtu ako na haja ya kurudi kwao juu ukishavuta hizo vitu huwezi rudi. Shughuli ni kuona tu kui hadi huwezi ogopa masanse, unaona? Ndio nakwambia life ya ghetto ni ngori sana.
So labda hiyo operation mlikuwa mnafanyia wapi wakati ambapo mmeenda, labda mmetoka mnaenda kufanya crime, mlikuwa mnaifanyia pale pale mtaani ama mlikuwa mnatoka?
Kuna masaa tunaweza ifanyia mtaani ama masaa ingine unasikia venye kuna form huku kata hivi watu walikuwa kuja reggae. Sasa mkikuja hivyo mnakuja kama mnapiga boom brush, sawa? Ule mtu mnapita naye kwa barabara, mnavuka naye. Hivyo sasa hiyo ndio ilikuwa shughuli pale popote.
Labda kuna time ambapo mlipata kushikwa na polisi.
Sasa hapo pale kusema kushikwa na polisi, hapo naye mtu angeitikianga kushikwa juu hizo enzi ungeitikianga kushikwa juu napiga hesabu ukishikwa. Saa hizo wewe una hiyo do. Juu pesa yenye mnapata, saa hizo bado una akili bado, unaona? Pesa yenye mnapata tu mnaenda matumizi mavitu, mna mko wengi, unaona? Ndio ikafika pahali tuenda tu hivyo hivyo, unaona? Hivyo tukakuja tukaona hii ni ujinga. Sasa ndio tukaanza sasa kuingia sasa round. Sasa round ni ya masaa sasa. Mnakuja mnakugongana mnakuelewa. Leo tunaenda leo kan phase 3 20 phase 3. Ndio pale ka phase 5. Tunakuja kama tumebumburusha. Tunakuja tunamalizia phase 3 sasa tunatulia sasa. Unaona?
So mnaanzia phase 5 mnakuja mpaka phase 3. Mtu yote mnakutana naye kwa barabara.
Kuna kumoja. Yaani masaa ya jioni jioni sehemu najua see anatokea.
Ehe.
Saa hizo unajua kuna watu wengi.
Wasa watu ukirudi nyumbani wametoka mashughuli.
Na ni ghetto. Kuna mtu anakuwa na shughuli ya mtu.
Na labda
Na ghetto hakunanga mtu shughuli wako na shughuli ya mtu.
mlikuwa mnatumia silaha kwa kuwafanya watu watoe,
Lazima ujipin. Lakini si ati ni kumuua, lazima mtishie juu yenyewe. Hapo lazima unaona kwa kazi pia, lakini hiyo si kazi mzuri bado, unaona. Lakini kwa mavitu zako, kwa madawa, unaona, lakini nakushukuru Mungu ni change. Saa zingine uko hizo vitu hadi huonangi ngori. Mbona unakosa? Wewe ni champion, hakuna mtu hadi mtu anakupata naye, hakuna mtu anaweza kutishia. Na sasa mnaona mko wengi, unajua niko na bu. Hivyo nikijua mtu ni mgrab hivi, hakuna kenye anaweza fanya.
wengine watakam.
Wengine wanakaa.
Okay. Na labda tukirudi kwako John, kuna jambo ambalo umesema ukijitanguliza ni kwamba ulianza na kutoa ama kuanua, umesema kuanua nguo za wenyewe kwa kamba, unadunga hata ukae fiti ukienda shule. Labda utueleze tu ili graduate vipi mpaka ukasema sasa unapita na simu, unapita na kitu yoyote ambayo inakam.
Mimi nilifika mahali nikaona saa juu mzazi ameshindwa kunisomesha juu hana hiyo do. Fika mahali nikaona acha sasa niingie kwa street sasa vizuri. Juu sasa mimi ukiweka simu vibaya hadi ka wewe ni nani mimi nitakuchukulia. Unaona? Niko kwanza nikiwa na miaka hadi 10 mimi ningekuibia. Ungeniwekea simu vibaya mimi nachukua. Hadi nikaenda hivyo niki upgrade nikishikana sana hawa wakubwa. Kuna wale magengo walikuwa wakubwa Dandora. Hadi wengine ni marehemu wenye walinifunza bado nikakuwa mafia sasa kabisa. Sasa mimi nikakaa nikakomboa nyumba 2015 ndio nikaa nikakomboa keja. Hiyo keja nilikuwa nalipaga dhao na nilikuwa nakaa kama vijana 15. Na wote walikuwa wanalala huko. Kuna wale wenye wataamka asubuhi watakuja na mkate na maziwa. Na kuna wale wataamka masaa ya saa 7 waingie shughuli wakuja na lunch. Sasa sisi tulikuwa tunaamkaga asubuhi saa 11, wase wale wa mabaiki wakiendesha baiskeli.
Wale ndio tulikuwa tuna arrest sana sana, tunabeba mamkate na vireti. Zote tunazibeba na plus bike tunaenda tunaiuza. Sasa hiyo ni breakfast. Kuna wale wenye watakuja na maziwa gunia. Sasa kuanzia hapo mimi nikakuja nikakuwa mbaya kabisa. Kafika mahali hadi siambiliki sasa. Mtu akikuja akiniambia ati Mohsin wewe ni ile mambo unafanya hizi vitu zenye unadu. Naona wewe ni mrazi, wewe ni mlaina wangu. Na kwa hiyo maneno ndakunyemelea usiku nikuibia.
So mtu akijaribu kukukataza ulikuwa na
Ukinikataza nilikuwa naona wewe ni mrazi wangu, wewe ni mtiaji wewe na nitakufanyia kazi. Naona wewe utaona ni kama umeniambia mimi nimesikia, lakini mimi najuaje? Kuna nyumba 10 yenye iko area kitanipatia na kwa masansi. Sasa huyo nafaa nimfanyie kazi jioni. Mimi hadi baba ya mtu wangu nishamuibia. Baba ya mtu wangu mwenye saa amenizalia msichana. Ai, mimi nilibia babake. Juu babake pia alikuja kuniletea za ovyo hizo za kunitishia tishia ati yeye achana msichana wangu, wewe ni mwizi, sijui utapigwa risasi, msichana wangu atabaki na nani? Kajua pia mzae ni mrazi. Sasa mimi nimnyemelea magizgiz usiku namtolea kenfa. Hadi ilikuwa kidogo nimbonyeze. Naona juu mimi nilikuwa natumianga dawa kreti unaona 12. Unaona hii paketi ya dawa.
Naam.
Hizi za wazimu, hizi za Mathare. Tulikuwa napiga kreti mbili na kreti moja iko na 12. Kwa hivyo nikipiga mbili hizo zinakuja ngapi? 12 times 2 24.
2, hiyo ni 24.
Sasa mtu kama wewe unafikiria kwa hii dunia? Mimi sikuwa kwa hii dunia. Ningefanya kitu alafu kesho yake nipite mahali na kumbe hapo lilishadungana ama lilifanya kitu mbaya, lakini singejua, singejielewa. Naona nilikuwa naibiana, mwisho napita pali nimeiba. Naona
Kwa hivyo mostly mlikuwa mnatumia visu kama ulivyosema, ni kenfa ni kisu.
visu. Kenfa ni visu. Alafu kuna ile ingine inaitwa dikwara. Dikwara ni mic fake, lakini bado hiyo inaweza piga nipige msee. Naona unaiweka msumari na unaivuruta na unachapa.
Hiyo ni bunduki fake.
Hiyo ni bunduki fake, ilikuwa inaitwa dikwara. Hizo ndio tulikuwa tunatumia, na mimi nilikuwa nabeba 24/7. Nilikuwa natembea na kisu hadi madhangu akienda kwa kiti kwa nyumba yake akisafisha huko kwa nyumba. Kuna wakati alikaa mingi akapata makenfa nimezisunda chini ya kiti akifanya usafi. Alipata kenfa moja inaitwa Somalia inatoka hapa hadi hapa. Naona alafu kuna Njone. Njone inatoshana hivi. Sasa hizo ndio vitu nilikuwa natembeaga nao na sikukuwa naogopa. Na alafu mimi best yangu angekufa ningesema marehemu azoe kaburi. Alicheza ndogo. Unaona?
Kwa mlikuwa hata muhurumii wenzenu ambao wamefariki.
Hakuna huruma, sio unaona yeye alicheza flat. Alicheza ndogo akazoea. Unaona? Sasa mimi sikukuwa na huruma. Hadi sisi hatukuwa tunaogopa, hatukuwa tunaamini kuna kifo. Mimi kifo nilikuja kuamini wakati niliona best wangu wa kwanza amededi. Haya kidogo kidogo wa pili, wa tatu, wa nne, wa 12, 11. 11 niliona vijana na unajua tuko unaenda, mimi narudi. Tukienda mimi na patch narudi.
Katika kila janga ambalo mlikuwa mnafanya, wewe ulikuwa katika wote ambao walikuwa 11, wewe ulikuwa miongoni mwao, lakini ulikuwa una roho.
Mimi nilikuwa narudi. Nilikuwa narudi. Wakati yenye nilikujanga kutandikwa mob ilikuwa 2018. 2018 na 2019 ndio nilikujaga kupatikana mimi. Tulienda Bumbrush Kasarani. Hiyo siku ilikuwa siku unye na apisho huko. Sasa kwenda Bumbrush. Kwa hiyo harakati ya Bumbrush unajua saa mko kwa grao kwa kiwanja, si unajua vile mavijana kwa wengi kuna Mathare, Dandora, Kiamaiko. Sasa mna combine na kuwaje, lakini hakuna kijana yoyote ama nini area zingine ingekuwa mbele kaa si Dandora. Dandora ndio inakuwa ya kwanza. Unaona? Hao wengine ndio wanatufuata. Sawa? Sasa hiyo harakati masaa ya saa 8 vile ilifika hivi, vile hiyo story yote ishaisha, watu wanaanza kutoka toka. Sasa hapo ndio Bumbrush ilikuwa inaanza. Tukikupata na simu tunaenda nayo. Pata na simu tunaenda nayo, tunaenda tukibiana hivyo tukisema tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo harakati sasa ifika mahali tunaanza kukimbizwa na masaa hadi tunapigishiwa makidi. Tua tua tua. Mimi na ulala. Kwa hiyo harakati ni ukimbia pale naipeaga ni upata mwisho wa road. Kumekuwa gate refu na ni la kisama huko kwa Wajaluo. Hao ndo lilikata hadi nakuga na alama ya panga hapa, sijui ni hapa wapi hapa mahali. Hapa. Ona hapa hadi huku. Nikalazwa, nimelazwa Kenyatta miezi 4.
Shikilia hapo kwa kulazwa Kenyatta miezi 4, na bado uliendelea.
Bado liliendelea, mimi sikuwa naogopa.
Labda tukirudi kwako tu Alex, utueleze ni Baadhi ya mambo ambayo mlikuwa mnafanya vipi? Kama alivyokuwa anatueleza, wakienda labda kukiwa na mkutano wa kisiasa, wanaingia pale wanaibia watu ambao wamejiwasilisha pale kusikia wale wanasiasa wanasemaje. Je, na nyinyi mlikuwa kivipi?
Sasa unaona sasa hivyo bado mnakuja mnapatana mabogi zingine, magenge hizo za Mathare, wenyewe wamekwambia Kibera wapi, unaona? Sasa mkipatana hapo ule mwenye anajitambua, sasa ule mwenye anajitambua, rada rada rada, Unaona sasa hivyo. Sasa hizo bado mmejitibu, hauwezi enda hapo kwa sababu nimekwambia hiyo kitu kama huwezi piga hivyo kwa sababu bado madawa
Kujitibu nizo madawa ya kulevya ambayo mlikuwa mnatumia. Labda mlikuwa mnatumia dawa gani na mlikuwa mnatoa wapi?
Sasa unajua sasa mimi tangu ni reform hadi sijaitaka shughuli hizo form, lakini mnakupigia story ni Mungu. Sawa, juu unaendanga na kilevel venye unaonekana ule best yako, ule kijana wako na amejitambua, hivyo unaona sasa hivyo. Hivyo ndio sasa mnatambuananga sasa. Hivyo sasa ndio ilikuwa ka kuna pale ka kitu kaa hiyo kuna unastukia ushatajwa hadi ushapelekwa na rada na wewe ama best wa. Sasa si mnaenda mnakusanyika sasa nyi wote, sasa inakuwa ni bumburush. Sasa mmepiga bumburush vizuri sasa.
Hiyo bumburush sasa ni kubumburusha watu, ni kwa
Sasa mtapatana naye kwa barabara, mnapita naye hata kama ni nani nani wote, mtapatana naye kwa barabara. Sawa. Hivyo ndio sasa ilikuwa, lakini sasa kidumbani ati masansa kitokea. Mwenyewe hapo ni mguu yako ikusaidie. Juu hapa hakuna ati mtu ati best. Sasa hizo hakuna best yako.
na umewajipata kwa situation ya mob ambapo labda raia wamekasirika na nyinyi kitu yenye mmefanya na wakawavamia.
Venye sasa venye nilikuwa napiga robbery huko area ya Dando hivyo. Nikapata na bado maarifa, akaniambia tao bado tao kuna rada. Sasa unaona sasa hivyo vimepelekana na rada, tao kuna rada.
So wachane na Dandora sasa uingie tao.
Sasa nikaingia tao. Sasa tao si nikuchapa matenje, kusnatch, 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 kusnatch. Si nimeshazoea. Sasa siku moja nimeenda nimeshachapa. Sanse amenio. Sanse nimempatia sprinting. Akaona huyu kijana siwezi mfikia. Sasa nianze kuniambia mwizi, mwizi, mwizi ndo mwizi. Haya. Kuongea tu kweli hapo ni Mungu alinisaidianga juu bahati nilikulanga bahati nikatoka race, lakini sikuweza kufika pale naweza kufika. Nipatikana napigwa hadi nazima. Anafikiri hadi ndio hii alama hapo. Ufikiri nimekufa na niachanisha hapo. Hapo ndio niliponea. Dakika kidogo najistukia niko kwa gari, nashindwa nimefika kwa gari aje. Ndapatana na rafiki yangu mmoja ananiambia, ulikuwa ushapigwa hadi masansi ndio amekuja hadi mwenye alikuwa anakutoa ndio amekutoa rahani. Juu simu ilisharudi kwa mwenye. Ndio.
So wakati ambapo ulibebwa walikuwa wanakupeleka mochari ama walikuwa wanakupeleka hospitali?
Sasa hizo mimi nilijipata kwa gari tu.
Wewe ulijipata kwa gari. Ilikuwa inaelekea wapi?
Gari ya Dando. Sasa niko na best yangu mmoja hapa
Oh, besi yako alikuja alikuchukua, aliona hujadedi.
juu mimi niko tu nimezima, mimi hadi sijui juu nimepigwa nimezima niko chini. Sasa hadi ni vile huko alama zimeisha, juu hadi niko na vuruto hadi hivi. Sawa. Ndio anaangalia kama sijui kama best wangu ndio walinibebaje, nijipata tu kwa gari nimeumia. Simu nilikuwa nimechukua isharudishiwa mwenyewe. Sasa nimetulia tu kwa gari, lakini bado mimi naomba tu Mungu wenyewe nishukuru kama amenifikisha hapa. Yeah, huko chini si ati niko zuri ghetto, ghetto niko moto.
Kweli kabisa. Na labda tukirudi kwako tu John, utueleze kama umewahi jipata kwa situation kama hiyo ambapo labda mapolisi sasa wanaofuata wamesikia ama wameona mkiiba kitu alafu wanaofuata. Umewahi jipata kwa situation kama hiyo?
Hiyo nishaijipata. Na hapo ndio best yangu alichapwa marisasi. Juu tuliingiaga bado kwa 36 tukaiba laptop. Kuiba hiyo laptop, next day tukakuwa tunatresiwa. Unaona? Tresiwa sasa sisi tukaenda boma kukula machipo. Kula chipo ikakuaje, Mosi naendea bangi ukam tuchome pamoja. Kwa harakati mimi si nimeendea bangi, kumbe ni Mungu tu alinitoanisha hapo. Sasa tu nimeendea bangi hivi kusema kurudi, nasikiaga pa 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 pa. Kuangalia naona best yangu tu amefanya fanya hivi, anafanya fanya hivi, anaongezewa anaongezewa, unaona? Sasa hapo mimi nikatoroka, kutorokea la kisama. Si unajua huwezi kaa mtu mtaa direct. Saa hiyo mlikuwa na msee na amemadwa, alafu saa ukuje mtaa, unajua utashindwa nini utaambia wale wasee. Juu wewe ulitoka na ule msee wapi?
Mtaani. Wazazi wake utawaambia nini? Unajua kila mtu atakuwa Mosi ndio alikuwa na ule msee ndio akuja kumadwa. Unaona?
Na labda nikikurudisha tu kwa hiyo scene ambapo unasema mabeshte zako walipigwa. Walikuwa wanajaribu kukabiliana na polisi ama walikuwa waliona polisi wakatoa zao pia wao, ama
Kwa hiyo harakati kuna mmoja alikuwa on. Alikuwa na seska. Hiyo seska ikabaki sasa ile harakati anaenda kuitoa hivi. Sasa hapo ndio ufanyiwa kichungi. Unaona? Jinsi tulikuwa tunatembea tukiwa tuko mbele. Unaona? Hatukuwa tunaogopa kifo kitu ya kwanza. Unaona? Sasa hiyo harakati huyo kijana alijaribu kutoa hivi, ndio alinyeshewa pale Makidi. Mimi kutorokea Lakisama. Kumbe nikidhania pia mimi si tresiwi. Hapo ndio nilichapa risasi ya mguu.
walikuwa wanaofuata?
Tulikuwa tunatresiwa mbaya sana, unaona? Sasa mimi nikidhania pale nimepea niko safe. Kumbe kuna macivilian. Na ujue mimi ukasia, mimi hakuna askari yeyote mgeni hivi Dandora atakuja hivi hata amevaa civilian. Mimi nikose kumjua. Mimi nilikuwa na kaisia, yani nilikuwa sijui aje. Kuna ile kitu God mimi alikuwa amenipatia.
Unahisi tu unamwangalia unaona huyu lazima kuwe polisi.
Nilikuwa na hisia tu. Naona huyu msee vile amedunga huyu. Ai, huyu msee si mtu mzuri, huyu ni askari. Sio harakati nimebutuka, sasa mimi nimegeuka ni ulale. Nasikia kama amevuruta kwanza amepiga juu. Pa pa. Kijana simama ama tupige risasi. Naambia mkubwa, piga mahali unaona umezana. Nikakimbia. Kukimbia, si ndio uchapa sasa ingine hapa. Na chapa inaingia kwa hiki kiatu inagonga hapa inatoka, unaona?
So bila alipiga lakini haikuingia, haikukusimamisha.
Hadi bado niko na ingine hapa, nilichapa hapa, nilinyosa hapa. Je, nikuoneshe?
Utanionyesha tu baadaye, wacha tu.
Ni sawa. Chapa bado hapa ikatoka na ngozi hapa. Unaona? Sasa mimi kupachi hiyo bado mimi sikuacha wizi.
Ukaenda sasa home. Mwenzako
Saa hiyo hiyo tu nimeumia hivi, nilirudi home.
wewe umerudi home.
Sasa unajua kusikia hizo famous alafu tena kufika hivi mtaa. Wase wote wanasema Mohsin amebaki, Mohsin amemado, Mohsin amemado. Hata sasa nimededi. Sawa, mimi watu walikuwa wanajua nimededi. Bado watu washainizika nikiwa uhai. Unaona? Hadi wase wananiona nimetokea hivi wanashinda, huyu jamaa si tumesikia amemado huyu msee. Naambia mimi sikumado mimi mabro, acheni kuniona mnatoroka juu mimi nilipigwa tu mguu na nikapacha, mwenye alibaki ni mashete. Mimi sikudedi. Mimi nilikuwa na Mungu, unaona?
So mlikuwa wangapi hiyo siku?
Hiyo siku tulikuwa watatu.
So mmoja ndo alienda.
Mmoja ndio alienda, huyu mwingine akaenda njia yake, lakini huyu mwingine after a week, hatukukaa sana, wiki moja hivi. Hapo Mlembe huyu wakati yenye alikamingi kwangu, akakamu siku yake kwanza kama ananiambia je, Mosi niko na shughuli hapa Total ya kuiba club. Twende tukapiga order club. Mimi namwambia Joe, mimi kuna vile roho yangu inakaisia juu bado sijarecover mguu na bado sijisikii bado kuingia shughuli.
Jarikava mkono.
Yes, niko na haja lakini kuna kitu inanikataza. Unaona? Sio kuenda wanapiga bar hivi order. Order inaitika, lakini kwa hiyo bar wanarepingi waiter kwa mrape. Kwa vijana 15 wanamrepingi. Wanacha ule demo amemrape. Sasa kumbe kule ule dem wale maboy akiona walifanya kitu fine wakaiba hiyo bana wakaiba mamzinga. Sasa huyu kamkwangu ananiambia, "Ah, Mohsin jana ulikata kukaa mtu ingie shughuli. Hebu angalia zile pesa zenye tuko nazo sasa wana mado." Unasikia hadi mabangi wako na mingi aje. Inakuwaje Mohsin fanya aje? Shika hii dhao mbili na ushike hizi ngwai, choma alafu ukishamaliza twende na wewe kwangu huko Saika. Sawa, niko na maopen zingine hapo mbaya mbaya, makladi zingine nataka kupati. Nikamwambia John ndugu, mimi siendi. Kuna design na kaisia na mimi sie. Hadi na aka insist. Alikuwa anaitwa Nasir. Aka insist, aka insist. Mimi nikakataa. Kumbe nilikuwa naongea naye dakika ya mwisho. Saa hiyo hiyo tu nimekataa hivi akateremka hivi chini na kabai. Nilisikia tena pa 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 pa. Sasa unajua mimi nikadhania nimekutiwa kwangu kwa ploti. Mimi nurukia kwa mama Bahati nikidhani mimi ndo nimepatikana, kumbe ni rafiki yangu mwenye tumekuwa naye dakika mbili ndio ameenda kumadiwa pale chini wa Mlembe, unaona? Nyumba hata amepigwa makidi jo, ala unajua mimi sasa nisimamia 41. Juu kwa najua ni kwangu amekaa mji huko kwangu kwa unashinda kama gang hivi. Mimi nilikuwa mtu wa mageng. Unaona? Na mimi sikuwa mbugi moja, mimi nilikuwa mbugi mingi, unaweza nipata Mathare, Kibera. Unaona design wa Kibera anaweza toka huko Kibera kama nimuoneshe shughuli za huku na yeye anionyeshe shughuli za huku.
Na huko.
Exchanging juu huku mtaani kwa tumeharibu sana. Mimi hadi mchana singetembea Dandora.
Juu kila mtu alikuwa anakujua.
Mimi nilikuwa naogopewa. Nilikuwa naogopewa hadi dem.
Dema geniona hivi simu anaweka kwa matiti, lakini ukikadi hapo mimi hujua ndaiendea. Na sitaogopa hadi kama ni mchana. Unaona? Mimi sikuwa naingizia. Lakini kitu yenye kama ni kama nitulie. Nikuchapa hiyo mobi ya pili. Niliingia kwa 36 na mwenye aliniokorea hadi ni huyu. Huyu ndo alinipata nikimaliziwa. Niliingia kwa 36. Ilikuwa ga Christmas 2019, si 2019 jao? Jao.
2020.
2020, 2020. Niliingia kwa 36 hivi peke yangu. Niko madawa, nimekunywa, zikanionyesha madama ako na simu hapa. Hapo nyuma tena naona dhia nyingine, naona hii ni miti 18. Nishalipa rent. Nishaenda si ndio?
Yangi ni simu sasa.
Nishaenda closing, ndakuwa na wanyonyo wangu wawili hapo wako, alafu mama ndamwachia tu zile zake za shabs, atatulia. Ai, najua kwangu siku nanuka nyama. Mimi nikajua nini? Hiyo simu kwanza ni uamka. We mama nitakupiga kisu wewe. Nipatie simu. Ananipatia simu. Kidogo kidogo naenda kudondoka naona ndio ile simu ya pesa. Hiyo simu nafikiria ni iacha. Mimi huendea. Lakini saa nyuma kulikuwa na wale wajaluo wenye huenda mjei asubuhi. Si nishamaliza hizo mbili. Donda nishamwata kisu ya shingo, nilikuwa nimemwata hapa, akatoroka. Toroka sasa mimi nikadondoka. Dondoka nikasahau nimeibia na simu. Juu zile dawa zinakuonyesha rada safi.
Kwa sawa.
Wewe ni noma. Naona wewe ni noma. Sasa mimi napiga chomi hivi. Naona ni rada safi. Kumbe nimepigwa ringi sina raia.
Kupigwa ringi ni kuzungukwa sasa.
Ringis. Alafu za Kiswahili kingine ndio ulikuwa unatumianga, ulikuwa unatumia hii Ngweching, Obvious, Oscar Mala. Vitu kama hizo ndio ulikuwa unatumiaga kunego kiusisi sasa. Vile msee mwingine azishikanisha, unasikia ngweching, ngweching ni kulala. Sawa, kibambe, kibambe, nakio. Si ni hicho kenye kiko hapo mbele. Kibambe na kipiga 9 hivi, nakio na kwa manakio, unaona? Kinatoa simu. Kuna wale wenye walikuwa wanajaribu, mimi kama mimi kitu yenye sikuwa napenda na siwezi danganya. Kunipigia nduru.
So ukipiga nduru na unampiga
Kenfa. Nampiga Kenfa lakini simpigi ile kumuua. Mpiga tu ile kuguzisha. Unaona?
Ya kumnyamazisha.
Acha nduru wewe tulia. Unajua ukimpiga hii pande, ukimpiga hii part, utamada. Unaona? Na hiyo itakuwa tena ni mada na udai kumada. Lakini unajua sasa, acha nikwambie kitu moja. Ukishamwaga damu ya kwanza, sijui kuendagaje. Hiyo damu inakujaga inakuwa hivyo sasa. Moto.
Inakuwa
Yaani wewe unakuga tu, wewe unadunga tu. Unadunga tu, unadunga. Yaani una huruma.
Na katika hizo ulikuwa unadunga, unasema unadunga ile ya kumnyamazisha. Je, kuna mtu ambaye amefariki kwa mkono yako?
Hajajuagi kuwa amefariki, sasa singekuwa uhai. Ingekuwa nishalipia. Wenye wa kwanza wenye walimadanga ni tuseme kama mabeste zangu. Wengi walifanya gamada. Na ndio maana
Na labda kuna watu ambao mlikuwa mnaenda na wao, alafu wao badala ya kunyamazisha mtu anamuua.
si ndio maana unaona kuna wale walikufa. Juu acha nikuambie, hadi kama unamwaga, hufai kuua. Hadi kwa Bible inasemaje, do not kill. Ni kweli.
Ni kweli?
Msee mpatie chance nyingine ndio kesho. Unajua mimi nilikuwa kupatia nafasi nyingine ndio kesho nikikupata nitakuibia. Sasa sikuwa na
So ulikuwa unaacha mtu uhai ili kesho naye akufaidi.
Sasa nikimuua nani kesho nitaibia?
Labda tukuje kwako Alex. Na ya upande wako yalikuwa vipi? Je, umewahi kujipata kwa situation ambayo mwenzako labda kama vile mlivyosema amechoma, unamwambia usidunge na amedunga na ameua msee?
Ni kama si nyingine za kwambiaje, tulipata kwa jumba. Sasa sisi sasa hivyo vile tunakuanga mabeste. Sasa ni beste yetu walikuwa magenge ngawa watu watano. Wameenda wamegeuziana huko juu. Sawa? Wamepiga huo mjango, wamempiga, wamemnyang'anya simu, wamempiga hadi mjango ni kaa hali mautu. Lakini hawajamdonga kumpiga vita. Juu alikuwa sema ni mrazi wa.
Wow.
Mrazi wa. Sisi na beste yangu tuko kwa nyumba. Tunafanya nini? Tunachoma saa hizo tunachoma tu mabangi, tumechoma mabangi, tumechoma mabangi. Haya. Sisi tunajuaje? Hatunanga msichana hii masaa. Tumebishabisha na msichana. Ai, wewe msichana hapa. Ai. Tukasema tukaambiana na best yangu. Uko na demu hii? Hapana. Uko na demu? Hapana. Sasa najua bado tulikuwa na tu vitu huko tumesunda tu visu na turungu. Ilikuwa base yetu ya kuskank na bado ilikuwa bado tunapatana huko na mabest wengi.
Beste yangu akaniambiaje, wewe shika hii rungu ufungue mlango. Mimi niko na hii pa kufungua hivi, kumbe ni watu sasa wametukujia sasa. Juu hao wenye walifanya scene
Also ni raia wamekam ama ni wa polisi?
raia imekuja juu ule kijana alipigwa na hao mavijana pia mabeste wetu wakutupeleka na rada. Sawa. Sasa wanajua ngao wanakuja kutulia ngapi? Kwa hiki mbona kusianje maisha hapo mangori zisianze kukam. Sasa hadi watu wanakujua hadi wanakugeuzia, washaanza kusema huyu mwizi. Sasa ile rungu vile nimeshika nikifungua mlango, walifikiri ni nini?
Msheki.
Ni mshiki. Sawa. Huyu ameona ni watu, rusha panga hapo, wakafungua, wakatoka hapo kwa mla. Sasa mimi kwenda kufunga wakaona ni mshiki, wakatoka wakipiga nduru hivi. Sawa. Wako na kitu, wako na kitu, wako na kitu. Haiya. Dakika kidogo ndo wameshaanza kutana raia, sasa raia imekuja. Wakaanza kutupasulia, tuko ndani ya nyumba, basi wakaanza kutupasulia vioo. Sasa sisi tunajaribu kufungua mlango ingine. Sawa, haifunguki walai, hadi naomba Mungu, walai naomba hadi Mungu, sawa. Washaanza kurusha hadi mama kwa mabati, mabati shaanza hadi kung'olewa hadi juu. Sasa tuko ndani sasa. Tumelia na beste yangu hadi tunaomba msamaha walai, si wataki kusikia. Sawa. Wasema nyinyi tunaua huwa leo. Mmetuzoea sana? Mmetuzoea sana, sawa. Dakika kidogo nimeambia beste yangu walai, wenyewe tumefika mwisho. Hadi ikafika pahali tumelia hadi tumeanza sasa kucheka sasa. Sasa tuone tukikufa, ndio mafuta imeshaanza kumwagwa. Vile mafuta inaanza tu kumwagwa hapo chini, tuko chini ya kitanda.
Walikuwa wanataka kuwachoma.
Kutuchoma sasa, wanataka kutuchoma. Unajua nini tusaidia? Ni maskari hukuja. Achapisha risasi juu. Na sisi tunajuaje? Hatuwezi baki ndani ya nyumba. Tunatokanishanga nao watu walikuwa wanatupiga. Tunahepia nuko reri.
Also mnakimbia wakati ambapo polisi wamekuja kuwasaidia, mnakimbia pamoja na wale watu ambao walikuwa wanawapiga. Aha.
Sasa ulikuwa kimbia nao watu, sasa hapo ndo tupata chance. Juzi hapo unajua tumejitoa kwa mkono ya masansi na tumejitoa kwa mkono ya raia. Hapo ndo naweza kwambia hapo ndo bado nisaidikanga bado hiyo siku bado. Lakini bado ndio unasikia unafikia vibezi unaambiwaje? Ah, siku yako iko imefika kijana. Hivyo ndio inakuanga.
Mazito hayo. Mpenzi mtazamaji, tutapunga unyunyu kidogo, lakini tukirejea watakuwa wanatueleza Alex na John ni vipi ambavyo waliweza kuachana na masuala haya ya uhalifu na ni nini haswa kilifanyika hadi kikao chenye kubadili msimamo wao ama mienendo na vilevile kabisa mawazo yao kuambatana na uhalifu ambao walikuwa wanatekeleza na baadhi ya miradi ambao wamejishughulisha nazo tangu kuacha maswala ya uhalifu. Sende mbali.